بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، الحمد لله، shukuru Mujiri subhanahu wa ta'ala, shperu hayi, shperu uzima mpaka mahalasi shikomero katika mwezi wa khairi na baraka. Ka wengine manze nusu ya Ramadhani ivushire, leo ni 16, ka wengine 17. Siku zisero ndizo haba kolko zasi manzine chisifunziro. Siku kama ya leo tarehe 17 mwezi wa Ramadhani ni siku nkulu katika dini ya Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujai Mujitu subhanahu wa ta'ala mpero nasri katika ghazwatu Badrin al-Kubra. Mtume sallallahu alaihi wasallam tomela dari katika muyi wa Maka, masahaba watomela dari, watomela chao bishilabori, baadhi yao kwao waje makafiri watete kwao wanakenda nafanyiliza kazi katika Shamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pete habari chondoka shitomora wantu wekenda kuza habari kurangala kila chintu, na Abu Sufyani kama jasusi wepete habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambile masahaba haya mali yinu inakupita hapa karibu yinu dirkani tarani chinu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Sufyani peleka habari Makka kahimahima. Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile na wantu 313 na farasi mbili laziro Mtume sallallahu alaihi wasallam na ngamila 100, kila watu watatu wachibadilana badilana katika ngamila moja, watu 300 awaje peshere muntu Abu Sufyan kahimani dirkani mali yinu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiailila kwa aina kiatala enzere wantu kahimahima wachidirkamana washtayarisha wantu alfu na kamu takriban, chimaliza na ngamila kama mtanga na mafarasi takriban kamu na mpanga na kila chintu. Abul Jahali ndiye chiwo mkulu wao kwa aina kinendo na kuendelea mbele yo yuko jisio hali huwa na kulawo Abu Sufyan chigaddishandira chibadilandira shipata salama shipato pete salama shipeka habari chimambie manzie mpise salama basi siyeni haitahajowe kuyoa. Abul Jahali chambe haikhadiri bakwa unaturuka sishtakenda mpaka chende Badri ibanya ya Badri hapo shikalante hapo wanawake wanashtereze chowe chowe ka khamri shtinde tinde mbuzi zitu chisterehe ndio nomake na Waarabu wanabarate sharti kuwasiso mabikhi wanatalle ibra baada Isa kesho ke muntu sijaribe ikhtezanasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam Mujiri subhanahu wa ta'ala mpele nasri nkuru enzere ibigena zita za kakalila ntasa zita kubigoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla siku moja iweshere alama kuona hapa Abul Jahali takufa hapa, na kuona hapa Utba takufa hapa, na kuona hapa Sheiba takufa hapa na kila chintu. Na siku ya pili ibigena na ibigena Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam shishire kwamba dua moja sawa Kureshi makufari wao zitazumu wanakuya kumera wako ubla Waislamu hapo moi moja nasrio na kulomba leo chinusure ya Rabbi na kulomba na kulomba mpaka amama yake ipotere mpaka Saidina Abubakari ondoshere mnaharisize mwambie ya Rasulullah tura basi tura basi Mujitu takhunusura. Mujitu subhanahu wa ta'ala chimishikiliza malaika chimishikilizo mishikilize Saidina Jibrili ishikilile na farasia na malaika ondoshere bigene na makafiri kafiri tukuona chita tushikinzila jisi haisi bana kupigana na nani ondoshere. Alhamdulillah Mujiri subhanahu wa ta'ala mpere nasri Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri wawaliku alfu wakamu masahaba 300 wakamu 70 makafiri wablela na 70 washishila na wengine wafakete na mali yao wala silapo katika ublela ni Abul Jahali. Abul Jahali wabjana wawili wa Madina zihabahaba adile mame chambire muzize moi katika masahaba mbi ukopi Abul Jahali nafanyaye Abul Jahali mambie mame chambire sirudeni nyumbani illa mtindeni huyo illa mtindeni chitache kwa aina mtanda mtume na mtando sallallahu alaihi wasallam ukopi mambie suje Abul Jahali chenda na kurasha zita za kingiloa na mrasha mbele na anuma mbele na anuma mpaka wachimpata wachibiga mtume sallallahu alaihi wasallam pekelela chitache Abul Jahali umlela kharijila Mtume sallallahu alaihi wasallam furahile nasri nkuru ya teta mikafiri katika Badri hapo chiko chisima yote zishila hapo zishila yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam waambire nakhtamana kwani mnusurle mujitu na mtume lero lero na kuona nia mujitu shtalo balanisi kwa sishtakshinda takishpa nasri sishpete fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan nani dhulli na khizyin adhabun pete. Saidina Abubakar Saidina Umar kaambia ya Rasulullah mbona nakhkodha na maiti hazimo ruhu nakhkodho mambile wanakunkasa zaidi yani nakunkaso awa Abul Jahali na nani wanakunkasa zaidi yani nakaso lakini hawakhadiri kujiba washinzila. Alhamdulillah islamu ipete nasri. Ayu alahbabu fillah ni muhimu insha Allah taala mbele yetu.
Iko siku 10 za akhiri, siku 10 za khairi, za baraka, za zimo katike zawadi skulu kama mtu dadhareto siku hizi za Ramadhani, siku za Lailatul Qadri. Nazo chintu cha kandra mbele ni kuwawe na mnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala na kukomeze chukukomeza na kupe afia chwawe hospitali mzima utaabani tunakadira fanya khairati na kutamana mzima utakufa kairi Mujitu na kukomeza mbele lomba dua kila mara moja komeza chimaliza mpa tawfiki kwa mimi na kuondoka na kufanya khairi. Ya pili, muntu huwa haliwani chiwaye mzimbawe ni midhambi chidadhalata inshallah taala lamna ya siku darbatira kiziendera siku hizi. Leo ni siku 17, Jumatatu manzina majimane takuwa yingila katika 10 za akhiri achidirka Ramadhani nyingine kwa sikumbushana mbele ni fursa inshallah taala sikumbushane tayarishe ruhu zitu na amali gani sura za kuondoka kufanyowa katika siku 10 hizo insha Allah taala. Sasa pata kuliwana kudadhalata wote wetu chintu muhimu ya alahbabu fillah muntu tawfiqi mujitu subhanahu wa taala ni madhambi dirka yete toba ruda kama mujitu subhanahu wa ta'ala tajdidu tauba hata kama wewe kolese toba tajdidu tauba sa mujitu kufanya sahari kwawe na kuondoka na kupata khairati insha Allah ta'ala. Ingine takhfifu ashghalu dunya, kazi za dunia punguza lata. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisifunga bilkulia katika siku 10 za akhiri chingira katika nyumba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwa marti ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kazi za dunia hudirkowa tu, lakini siku moja ya Lailatul Qadri Mujitu tukhupa khairu min alf shahrin. Tiwawe ondoshele pete kazi mape pete pesa mape tozele ibada kama hiyo hizi takizila taapa, lakini wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala ije takhifu ndio muhimu. Chimaliza lazima weke ruhu hiyo nidhamu wakati watakutumikirai kwawe na kuyezaka ibada lamna kalamuna mara maadamu siku za kanda basharete habumo ifanyize habumo tafanya, lakini sende kwawe khasarete katika siku 10 hizi za akhiri insha Allah taala chidadharate na moi katika zintu muhimu ya alahbabu fillah ni tarkul maasi, muntu kwawe kozibarzani kwawe na kuhamata kwawe na kufanya jawabu azimridhishi Mujitu subhanahu wa ta'ala. Si chiko hapa katike wako watu wallahi wanakuja munti, wako wabjana wanakuondoka wanakuja munti katika munti wa Ramadhani katike wanakuvuta masegereti wanafanya. Mujitu subhanahu wa ta'ala chilongola wote vitu ni muhimu insha Allah ya ahbabu fillah tarkul maasi. Yingine Mtume sallallahu alayhi wasallam fanya zintu tatu katika siku hizi nakambiliwa kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhalat al-ashr, chingira siku 10 hizo ahya al-laila masku yechihuyisha ka ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam mashuye walikuni ibada tu kwa sio maana baada Ramadhani takadira kulala usinzizi kabrini miaka kama mtu na mnindo. Satena Mtume sallallahu alayhi wasallam masku yechihayisha yuko hayi ka ibada ka Qur'ani ka adhkari ka tahajjudi ka khairati. Mtume sallallahu alayhi wasallam chihayisha hadire soto jisiwa aiqadha ahlahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ahliye chiwaondola wakewe chiwaondola wote wanawe waondokani maabudeni Mujitu ni siku za khairi na baraka si khutoshe wepeke janna kwa awe na kingira wepeke Mujitu subhanahu wa ta'ala mullo darbatile sina wana vitu ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okora ruhuyo okora na ahliyo chendra chwawe na sala hakikisha tanumbani wana wakeo wanakuondoka na sala tarawih na sala ni qiyamul layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa dhambi. Chihakikishe wote vitu kwao nafanya insha Allah taala. Washadda mizara ni kama chiwalizo chiguoche uko tayari kwa aina kulekelana na ibada ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Naam, yingine ya ahbabu fillah, jawabu muhimu itakhusaido yawe kudarbatira ndua ni kuwawe kukumbusha ruhu yo kuwawe umri ni chihaba Mujitu na iwo Ramadhani itakuwa takhkoma mahukomi hizi ni ikumizo za akhiri katika umri wa mkino hizi tena ikumi zingine ondoka dirka zawadi hizi zawe takuondoka itakunurisho kabriyo kabri miza kurba shida na sulu amali chenda insha Allah kwawe tukire Lailatul Qadri chiwawe ondashele tukire itkhun minan nar chiwawe tukire samihila dhambizo insha Allah taala kabriyo takhwelela rawdatun min riyadil janna. Kumbuka ndua wa umri ni qasir, umri maadamu ni chihaba zaidi. Yingine ya ahbabu fillah amali sura za kuondoka mtu kufanya katika siku 10 hizi insha Allah taala Mujitu tushikomeza hakika taala ndua. Wako wengine hawakomi min kabila, wako wengine siku hizi 10 sizizi zinakuya baki siku tatu tu ne hawakomi takuwa mukabrini kake manzili isa Mujitu tukuwafikira chiwaye kukomeze Ni katika neema nkulunkulu shikoma tuwe chingila mbele mshukure Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, Mujitu takhuzidira tuamshukuru le Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yakanda amali sura katika mwezi wa Ramadhani, hasa siku 10 za akhiri, mfungulo la janna ni sala tano. Hakikisha sala zo tano kwawe nakhsala misikitini chiwawe ni mubli nakhsala ka jamaa na kurashiriza sunna zo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, diye muntu wa kilolumba katika janna. Rakaa 10 hadiro Mtume wa sallam, mbili kabla fijiri, mbili kabla shpindi, mbili baada ya shpindi, mbili baada ya maghribi, mbili baada ya ishai, bana Allahu lahu baitan fil janna. Rashiriza ibada ya kandra ni ibada ya sala. Ibada ya pili ni qiyamul layl, masku isukupite kwa watu kuondoka maabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala, inawe ni tarawihi, inawe ni tahajjudi, hiyo itakuwa maskuyo kana yuhyi layla, tumechihayisha maskuyo, maskuyo yasife, masku ya menewe leo tangula atro mpaka fijiri ya file ya khuzidilile ni katika ibada zo senti ahmari ya khuzidili. Ondoka hayisha ka Qur'ani, hayisha ka adhkari, hayisha ka qiyamul layli na tahajjudi yingine. Hayisha siku 10 hizi za akhiri katilawatul Quran, soma chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala katika hizi 10 za akhiri ndiyo ishikiza Qur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, miezi mzima yudhukurila, lakini Mujitu adi inna anzalnahu fi lailatil qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ndiyo siku hizi 10 zinakuyo insha Allah taala tilawatul Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril sayyidul malaika chondoka chidirkamana sayyidul bashar washkalanta chisoma Qur'ani katika siku hizi. Ni muhimu nasi tidadharata insha Allah taala kalanta wawe na kudadharata na kusoma Qur'ani, awaje watu wema pisiro mbele yitu iwilo qima ya dunia, qima ya wakati. Imamu Shafi'i kimaliza Qur'ani kila masku moi na fijiri moi. Imamu Abu Hanifa kimaliza Qur'ani kila masku moi na fijiri moi. Siku kama hizi 10 kimaliza mara 20, kila mara 20 lata za somero zije zingine zote. Siku hizi 10 kila fijiri moi masku moi fijiri moi mara 20 wachimaliza Qur'ani. Au watambile thamani ya dunia, watambile thamani ya wakati kwa mara makani chiza kwa morero. Alhamdulillah wanakistereha kazawadi hizo zao watukiro. Yingine ya ahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha muzize ya Rasulullah, dua gani sura ya muntu kuondoka kwa aina kulomba? Mwambie Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe moja ni mwenye kusameha, hupenda kusameha, sameha. Hiyo na adhkari yako, rudia rudia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muti mzima maskulomba mujitu wawe nawe na kusamehe dhambi hizo insha Allah taala. Ibada muhimu sura ni kwawe na kuondoka na kuwa marti ya mujitu subhana taala katika numbaye itikafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri mzima we oyo tangue pela risala kila siku 10 hizi za akhiri chingira msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa akhiri maka wa akhiri ingine siku 20 baadhi ya ondoshere duniani sallallahu alaihi wasallam. Nawe chiwawe na kuwa marti ya mujitu idunia izima itinzile kila chintu. Kaifa muntu chikhila kako numbani tuweta mkirimai najisawe mkirimo na kila chintu chiwawe na kingia katika numba ya Karim Allah subhanahu wa ta'ala. Mujitu insha Allah ta'ala hukoseshe Lailatul Qadri, chiwawe ni marti katika numba itinzile dunia nzima, watu nakufakata na kurasha pesa na kurasha hii wala sile kila chintu. Al-i'tikaf ni moyo katika ibada muhimu katika miezi ya Ramadhani. Mtume na masahaba mpaka wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wachihuisha. Yingine dhikri, ayu alahbabu fillah, mara madamu uko kazini, mara na kinendra, mara mugarini, mara uko sukhuni, shika tota chijitu ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, dhukure mujitu kawingi, mdhukure mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala upenda. Yingine ayu alahbabu fillah, sadaqa katika siku hizi za khairi, tomora yawe takhadiro ya mujitu takuwafikiro hata inawe haba mundu mara takhtomora dolari moja na menzio takhtomora 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam diro hadi hii ndio na thawabu zaidi kasani maskini yeye nazo mbili tu tomere nusu ya mali tomero mbili tu nazo uje tomere 1000 ni milionere hata isi kwa tomere nanko mara we iyo moi tomero ka ikhlasi kakhsa kumera radhi za mujitu ni sura kolko 10,000 tomora bila ikhlasi jidadhalata insha Allah taala. Yingine katika ibada muhimu na thawabu ni nyingi, it'amu ta'am, iftaru saimin, kwa futurisha watu wanafungo. Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile adire takupata thawabu ajri kamili za somu ya nasi tidadharate watu kama isa futurishize watano manzine watu somu tano petro futurishize 10. Masahaba wene khairi kama ita rasula kwa ona kwa gafa hadi ya Rasulullah, wengine si maskini Hadithi tashindoa ntendre Mtume sallallahu alaihi wasallam mai tashindoa mai kwawe na kweta stupa tu za mai hata sitatu muntu watu watatu tu apero futurishiza watu watatu tendre tu habu moyo sentende 10 apero kula moyo chake wafuturishiza watu 10 za mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine ya alhababu fillah, islahul qulubi wal afu, qalbi chisafisheni, qalbi chisafisheni, kirudeni kama mujitu subhanahu wa ta'ala, chiwaafishe awaje chingiro kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala, wasinasi chinasula samihuwa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Singira kwawe qalbio ile hiqdi bushi kwawe uje ukodi naye, uje ukodi naye, ni sababu yawe kwawe chizapata Lailatul Qadri, ni sababu kwawe chizapata itqun minan nar. Kaksa wantu wa mujitu wakahato zaidi ni wantu yo mahalaiki kilangalo qalbi fanyizo shiri. Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Qalbi ndizo mujitu mahalai hulangalo silate yo wasakhazi mai. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Qalbi salimishiro na bushi hiqdi na kila chintu. Yingine ya ahbabu fillah ni albu'du anil laghu. Chihakikishe siku hizi za khairi sidirka wako awe kwa zibarzani, kwawe katika muntu kwa katika mipira, kwawe umo misukhuni, mara zingine muntu mashghuli siku hizo zote siku 20 ziwaliko tahadira kaenda kuongoza Idi, illa siku hizo, illa masku ayo suku zimaye wake kabablu dangamano jisi inakumera nguo zaidi pete nguo zaidi tozele Lailatul Qadri peteni chidadharateni inshallah taala kahimahima isi siku mbili nitasahau kingilo siku 10 hizo, kama ni nguo zaidi, kama ni kitu mape kharijana kharijana nazo, ondoka kwawe mlekere mujitu subhanahu wa ta'ala, kwawe kupata kuliwana duniani na akhira. Tena mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala nafanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahum. Tena mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala karahma zeningi katika mezi wa khairi na baraka mujitu kila masiku na kulata watu hurri na mulo, na katika siku 10 za akhir hulata jisai wala si watu hurri na mulo kama awaya mujitu nasi nashkabila inshallah ta'ala karahma ze mujitu nashkabila inshallah ta'ala mujitu nasi nasameha dhambi zetu inshallah ta'ala mujitu nashkirima nasi hasistahiki madhambi yetu ni mingi, lakini nashkirima karahma inashpa nasi Lailatul Qadri muyi wetu mujitu nazida amani wabjana fungula kazi inshallah ta'ala mujitu naleta mvura ya khairi na baraka mujitu subhanahu ta'ala nashpa fi dunya hasana nashpa fi al-akhirati hasana jisai pero tawfiq mpaka hapa malasi shikomero Ramadhani chigargarilo na chigargara katika siku zisero inshallah taala mujitu nashfanya katika watu watakuwa min alfaizin almaqbulin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.